Tumepoteza umakini, tumeruhusu goli. Nafikiri tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunajaribu kutatua yale matatizo ambayo yameonekana na kwa ufupi tunahitaji tuisahau mechi iliyopita, tunahitaji kufocus mechi ambayo inakuja. Hakuna muda, tuna siku tatu tu za mazoezi kabla ya kucheza mechi nyingine. Mimi naamini tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja. So, tunahitaji kusahau mchezo uliopita.
Kwa dakika zote 90 ambazo zimemalizika pale Kinshasa, yapi mapungufu ambayo uliyaona katika mchezo na kwa namna ambavyo DRC waliuattempt mchezo, unaiona nafasi wazi kwa Tanzania kupata alama tatu katika uwanja wa Benjamin MKAPA?
Of course mechi ilikuwa iko equal kusema kweli. Ilikuwa ni mechi ya ambayo ilikuwa iko 50-50, sio mtu yote angeweza kupata matokeo. Lakini nafikiri kuna makosa ambayo tumefanya, tumeruhusu goli. Tunarudi na kama ambavyo mmesema, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana. Yapo mengi ukiachilia mbali goli, lakini pia tunahitaji kupata matokeo. Kwa hivyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna sharpness katika upande wa ushambuliaji, sio bado tume create nafasi chache. Tunahitaji kupata matokeo Tanzania hapa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tuna sharpness katika upande wa ushambuliaji pia, sio. Mimi nafikiri si swala la kumtaja mchezaji mmoja mmoja, sio. Mimi nafikiri kulikuwa na matatizo katika sehemu zote, sio swala la Kibu au nani. Ndio maana nimesema kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana. Kwa hiyo kulikuwa kuna udhaifu upande wa kushoto, tutarekebisha upande wa kushoto. Mimi nafikiri ni swala la teamwork kwa ufupi, sio. Ni timu nzima, tutasort out matatizo ambayo yametokezea kwa upande wa timu nzima.
Coach, hali ya Mbwana Samatta iko vipi? Kuna muda tulimwona anachechemea na kuomba sub, pengine katika hizi siku tatu za mazoezi kuelekea katika mchezo wa marudiano na DRC Congo, bado naona ana fit ama hali yake inaweza kumweka nje na kuukosa mchezo huu?
Mimi nafikiri hakukuwa na injury kubwa, lakini nafikiri baada ya kukaa na madokta, nafikiri wao ndo watanipa majibu kama anaweza kuendelea au vipi, lakini mimi nafikiri hakuwa na infection kubwa, sio. Lakini result nitapata kutoka kwa madokta, nini wataniambia.
Watanzania wana imani kubwa sana na mchezo wa marudiano kwa namna ambavyo performance walishuhudia katika mchezo uliomalizika siku ya jana. Binafsi yako, neno lako kwa Watanzania kuelekea katika mchezo huu ambao pengine tunaweza kuipata tiketi kwa urahisi sana kupitia DRC Congo ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu
Mimi naamini tuna nafasi, sio, na napenda kuona Tanzania wanaendelea kutusupport, sio, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa tu, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri wakiendelea kutusupport kama ambavyo wametusupport, namshukuru Mungu ametupa nguvu, na nafikiri wataendelea kufanya hivyo, na tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha hapa nyumbani tunapata matokeo ili kujiweka katika nafasi nzuri.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.